Katika ukumbi wetu wa kutiana moyo, ningependa ya kwamba siku ya leo tukaweze kuzungumzia maombi. Maombi. Na maombi ni njia moja ya kuzungumza naye Mungu ambaye ni Baba wetu wa mbinguni. Na wakati ambapo Yesu alikuwa na wanafunzi wake, akaona ya kwamba hawa wanafunzi wangu hawataweza pasipo maombi. Kwa hivyo akaona ya kwamba ni vyema nikaweze kuwafunza jinsi ya kuomba. Jinsi ambavyo ninafanya wakati kama huu, ya kwamba tukaweze kusemezana na kufunzana kuhusu hili swala la maombi. Na somo letu litatoka katika kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu pale 6, Mathayo Mtakatifu 6 kuanzia pale 9. Mathayo Mtakatifu 6 kuanzia 9. Biblia inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa hivyo kile ambacho Yesu alikuwa anajaribu kufanya ni kutupatia procedure, mwelekeo jinsi ambavyo tunapaswa kuomba. Kwa hivyo ya kwamba inamaanisha ya kwamba ukiangalia pale juu, Yesu akaanza kusema ya kwamba wakati ambapo tunasali, tusali hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa hivyo utapata ya kwamba wakati ambapo unaanza kuomba, anza kwa kumsifu Mungu, kwa kumshukuru, kwa kusema vile ambavyo hauwezi bila yeye. Lakini ni tofauti na watu siku hizi, unapata ya kwamba anapoenda kuomba, mtu anaanza na hitaji ama mwingine anaanza na kuomba msamaha. Kwa hivyo wakati ambapo unaanza kuomba, anza katika kumsifu Mungu. Shukuru Mungu kwa yale makuu ambayo ametenda. Mshukuru, mwambie ya kwamba jinsi ulivyo ni kwa sababu ya yeye kukua katika maisha yako. Mshukuru, mkumbushe mahali ambapo amekutoa. Mwambie Mungu jinsi ambavyo ulivyo ni kwa sababu ya neema yake. Ndiposa Yesu akasema tunapoanza kuomba, anza kwa kusema Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa hivyo una recognize ufalme wa Mungu ya kwamba kando yake ya kwamba ufalme wake ndio mkuu. Kwa hivyo ya kwamba unapomwambia ya kwamba ufalme wako uje, inamaanisha ya kwamba yeye ndio kiongozi wako. Kwa hivyo unamrecognize kama mkuu katika maisha yako, ya kwamba mapenzi yako yatimie hapa duniani kama huko mbinguni. Yaani unamwambia sio mapenzi yako wewe ambao unaomba, bali mapenzi ya Mungu. Na ni tofauti na watu wengi wanapoenda kuomba, wanalazimisha vitu. Wengine wananung'unika, anaambia Mungu, mbona hujanipea hii? Mbona hujanifanyia hiki? Ili hali mwingine alianza kuomba juzi na umemfanyia. Kwa hivyo inatupasa ya kwamba wakati ambapo tunaingia katika maombi, ni vyema tujue hiyo procedure ya kuomba. Anza kwa kumsifu Mungu, anza kwa kumwambia maneno mazuri, jinsi ambavyo mtoto anavyoenda kwa baba yake wa kumzaa kimwili, kumweleza yale mahitaji yake. Anaanza kwa kumsifu, kwa kumwambia, hey, baba, wewe ni mzuri, umenifanyia hiki na hiki, nasema ni asante. Lakini kumbuka kuna kitu nilikuwa ninahitaji. Kwa hivyo wakati ambapo huyu mtoto ataanza kwa kumsifu baba yake, utapata huyu baba yake moyo wake utakuwa mwepesi kumfanyia kile kitu ambacho anahitaji. Kwa hivyo tufuate hii procedure ambayo Yesu alipeana ya maombi, ya kwamba unaanza kwa kumsifu Mungu, kwa kumrudishia shukurani, ya kwamba unamwambia ufalme wake, mapenzi yake na ufalme wake ukaweze nini? Kutimia. Na utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuliwasameavyo wadeni wetu. Kwa hivyo kama wewe ni muombezi, ni vyema ya kwamba ujue ya kwamba Mungu hatakusamea kama haujasamea watu wengine. Kwa hivyo ya kwamba inatupasa ya kwamba Tuwe watu wa kusamea ili naye Mungu afanye nini? Atusamee. Na ya kwamba tofauti unapata ya kwamba watu wengi wanapoenda kuomba anaanzanga kwa kuomba msamaha. Kwa hivyo tumejua ya kwamba usianze kwa kuomba msamaha, anza kwa kumsifu Mungu. Usianze kwa kuleta hitaji, anza kwa kumsifu Mungu. Mwambie kando yake hauna mwingine, kando yake hauna mwingine wa kuabudu. Na unapofanya hivyo utapata ya kwamba naye Mungu ataweza kutimiza hitaji la moyo wako. Kwa hivyo naamini ya kwamba katika hiki kitengo cha kutiana moyo ya kwamba kuna baadhi ya mambo ya kwamba tumeweza kujifunza ambayo ya kwamba yatatusaidia katika maisha yetu, ya kwamba wakati ambapo unaomba ni vyema kujua jinsi ambavyo unafanya nini, unaomba, ile procedure ambayo unaitumia katika kuomba, na unapofanya hivyo naye Mungu ataweza kukubariki. Kumbuka kusubscribe, kushare na kulike.